Na ni afueni kwa wakazi wa Nanyuki na viunga vyake kufuatia kufunguliwa kwa kituo kipya cha ugonjwa wa tawahudi. Kituo hicho cha Tumaini kinatarajiwa kutoa matibabu bila malipo kwa watoto wenye ugonjwa huo. Akizungumza alipofungua kituo hicho, Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Nyeri, Anthony Muheria, alitaka jamii kujitolea kusaidia watu wenye watoto walio na ugonjwa huo. Kituo hicho kitatoa usaidizi kwa watoto na familia kushughulikia mahitaji yao kupitia matibabu mseto.
We have seen so many families unable to handle what is happening to their children, who delay in learning, who are hyper, who don't know exactly what to do, and delay in their speech. Most of those families are poor and are not being able to address the problem. And when they do, it's too expensive. So today, thanks to the generosity of many Christians and local benefactors, we have been able to put up this center here with the units that will give therapy, speech therapy, occupational therapy. We also have the biggest sensory room I think we have now in our country. And at the same time, assisting these children through hydrotherapy to become mobile, those who have mobility issues, etc.
Hizi therapies ni very expensive. Kwa mfano, tunalipa 2,000 for only 1 hour every week. So it has become very, very expensive. So with this center, we are grateful, first of all, to God, because of the financial burden yenye imetuondolea. Number two, we know that what God intended these children to become, they will.